Ndugu zangu, kuna mengi ambayo mazuri sana yako kwenye hizi kanuni, na mimi sasa hivi nina furaha kwamba tukikaa kwa muda tukakuta mapokezi ni mazuri, ndipo nitapata hata sasa nguvu ya kumwandikia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yale uliyokuwa unayataka yafanyike tumeyafanya. Na mimi msisite, hata baada ya kutengeneza kitu kizuri, mna kila haki kulalamika kama kuna kitu kinakwamisha. Ni wajibu wetu sisi kufacilitate, kutengeneza mazingira bora, jamani, na sisi tuwike katika tasnia hii katika bara la Afrika. Kwa hiyo niseme machache tu yaliyomo kwenye hizi kanuni. La kwanza, tumeondoa tozo za kila mwaka upande wa uhakiki na utoaji madaraja. Hata mi baadaye nikaanza kusema hivi nani aliweka hii tozo ya kila mwaka? Filamu ni hiyo hiyo, kila mwaka unaihuisha, ipangiwe, ihakikiwe na huyu kijana alipe. Hapana, sasa hivi umetoa filamu itahakikiwa mara moja mpaka mwisho wa maisha ya hiyo filamu na kupewa daraja, maana hakuna tena kurudia tena. Kwa hiyo tumeifuta. Ila pale ambapo hiyo filamu yako na critics wamelalamika lalamika huko, unaona ngoja nibadilishe kidogo. So ukibadilisha sio ile filamu ya mwanzo, inabidi kwa kweli ile sasa ipitie uhakiki tena na kuwekewa daraja. Lakini pili, tumepunguza tozo, tuite ada ya kibali cha kutengeneza filamu kwa waombaji wa ndani. Kwa kitu tuliangalia hilo. Waombaji wa nje aisi tubakie pale pale. Lazima tutoe upendeleo kwa watu wetu, hii industry iweze kukua. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuangalia hii pesa tunayotoza sasa hivi ni shilingi 500,000. Tumesema pana, kwa mtengenezaji filamu wa ndani shilingi 50,000. Lakini tatu, tuna tupunguze ada ya uhakiki upande wa tamthilia za ndani, tamthilia hizi sio filamu zenye mwendelezo, ilikuwa shilingi 1,000 kwa dakika. Mlinipigia kelele sana, nilikuwa sielewi, mlifunga kwa dakika moja 1,000 mheshimiwa. Nikasema hebu basi, lakini basi tulishushe, tukasema tuanza kushusha 900, 800, bado 700 ndio kidogo mkaanza pumua pumua, tukasema hebu ngoja sasa, hebu tupige 50% kabisa, hebu tushushe iwe 500. Kwa hiyo tumeshusha mpaka 500. Na tatu, tumepunguza sana ada ya uhakiki. Lengo letu kwa kweli ni kuwa motivate. Ni kuwa motivate. Hebu twende mbele jamani, mshindwe wenyewe. Na mimi nawahakikishia hata mkaja na hoja nzito, mimi nitakaa na profesa kwamba tupunguze zaidi basi. Lakini lengo letu ni kwamba hebu tufike kwenye sisi kwa juhudi zenu nyie wenyewe. Leo tunahesabika sisi wa pili kwa Nigeria, sio mchezo. Lazima sisi na sisi tu appreciate hilo. Sasa la nne kwa kweli tumepunguza vile vile ada ya wasambazaji wadogo wa filamu. Ilikuwa mzigo, ilikuwa kupata ile leseni ilikuwa shilingi 500,000. Ilikuwa shilingi 500,000. Tumesema pana, tunataka sisi hao vijana wetu bwana, mabadiliko yaonekane. Tuwapunguzia hadi shilingi 36,000. Na mimi na uhakika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kila tukikutana, wasanii wake, wabunifu wake upande wa filamu, anataka mabadiliko. Ndio maana Na sisi tukasema tusifanye mambo ya utani hapa, kwa sababu alipoingia madarakani kule tu kusema naanzisha, navunja idara inaiweka mbili, ya utamaduni naitoa sanaa iwe yenyewe, wacha iendelee. Ana maana ya kwamba anataka kuona mabadiliko makubwa sana. Tano, nisisitize tu kwamba kupunguzwa kwa ada ya uhakiki wa tamthilia toka shilingi 1000 hadi 500 kwa dakika ni kwa tamthilia za ndani tu. Asije mtu akasema na za nje. Hilo mimi, hilo kwa kweli sitakubaliana nalo. Ni kwa ndani, tena nje nafikiria niongeze kidogo. Yeah, maana ni kwa ndani, hizi kwa ndani tunatoa motisha kwa tamthilia za ndani. Ndugu zangu, lingine ambalo nitaka niliseme ni la sita, tuseme tumepanua wigo wa maeneo ya kulipia kazi za ubunifu. Sisi utamaduni wetu, kazi za sanaa ilikuwa ni mali ya umma. Hatukujua kwamba, lakini huyo huyo unayefurahia ametumia saa nyingi, ameacha watoto wake, mke na watoto, kuja kwenye kitu ambacho kinakufurahisha unaangalia. Zamani tulikuwa tulipii, lakini vinalipiwa. Tumeona chini ya kanuni hizi tunazidi kupanua wigo wa kazi za sanaa zikiangaliwa zilipiwe. Moja, mabasi ya abiria. Nawaambia hilo tunalifanya. Wewe huwezi kutoka hapa mpaka Musoma, wewe unatingisha mluzi tu, unaangalia sinema pale. Kwani amempiga ngumi yule? Unafika Musoma unasema, I say, unajua nime nimetumia saa 2 tu. Yule aliyekufanya usafiri kwa starehe mpaka kule anastahili naye angalau kaada kadogo. Hiyo ada ndogo kwa mwaka ni pesa kubwa kabisa. Tumeangalia maeneo ya wazi, yako maeneo ya wazi mengi sana. Unakuta filamu zinachezwa pale, watu wanapita angalia kidogo, wanaendelea na safari. Lakini naye pia anauza bidhaa pale pembeni. Ni Tanzania tu tumekuwa na sisi tunaangalia tu. Hapana, kuna katozo pale, kuna kaada lazima kaingie kwenye industry yetu. Tuna kumbi, mabanda ya kuonyeshea filamu na kumbi yote maana tutabanana nayo this time, hatuwezi kuachia. Tuna mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, nyie mna mambo mengi hapa, Netflix, Swahiliflix na majukwaa mengine, other platforms. Sisi kwa upande wetu wa filamu, interest yetu kwa hawa watu ni swala la uhakiki. Uhakiki. Haiwezi kutoka kazi kutoka Tanzania bila kuwa na uhakiki.